Ni safari ya mwisho ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akipumzishwa leo pamoja na familia za Wycliffe Rono ambaye alikuwa mfanyikazi wa kaunti ya Narok, Carlos Keter, Nick Koskei na Amos Rotich. Familia ya Ng'eno ilieleza jinsi ambavyo walitangamana naye siku ya mwisho kabla ya kukumbana na mauti.
Mwenyewe alikuja kunywa chai na mama na kijana hao mkubwa anaitwa Paulo, hao watatu. Baadaye Johana Ng'eno akamwambia mama, kwa sababu anajua mama anaomba sana, akamwambia mama, mimi nataka uniombee, uniombee. Wakati mama alianza kuomba, aliomba, kabla kumaliza kuomba ndege ikafika.
Wasanii pia wakipata nafasi ya kueleza hisia na mapenzi waliokuwa nayo kwa marehemu Johana Ng'eno. Mkewe marehemu akieleza upendo wake wa dhati kwa mumewe aliyokuwa nao.
Kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele, kama ilivyoandikwa katika Biblia.
Viongozi wa kitaifa nao wakieleza jinsi ambavyo Johana Ng'eno alikuwa kiongozi wa aina yake.
And urban planning, wao wote wanakubaliana hawangekuwa na mwenyekiti mwingine mzuri zaidi ya Mheshimiwa Ng'eno.
Seneta wa Narok Ledama Olekina akisifu safari ya Ng'eno kuwa ya kupigiwa mfano, akimtaja kuwa mtu aliyejali watu wake.
Today, Johana, we stand broken, but not defeated. Because you didn't teach us how to surrender, you taught us how to fight.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akimtaja Johana Ng'eno kuwa mtu aliyekuwa na msimamo mkali.
Alikuwa ni mtu wa msimamo, akipanga kitu lazima ipangike.
Kwa upande wake, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akiitakia familia Ng'eno heri njema.
Niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea hata kama tumeachwa na mzigo mzito kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wametuacha.
Hatimaye Rais William Ruto alimtaja Ng'eno kuwa kiongozi wa kupigiwa mfano, rais akiahidi barabara kadhaa kuundwa na watu wa Mau kupata haki yao.
Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara mpya na tuweke class B. Hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii mwezi wa 7, 8 tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi.
Nikiripotia Top Prime Media, mimi ni Caleb Musyoki.